But leo we have to get the real reason.
Habari za mchana.
Lazima tujue sababu kubwa sana, ama tujue ile sababu ambayo Wakenya wanawadharau Watanzania na kuambia ya kwamba hawajasoma na hawajui Kizungu.
Habari za mchana.
Kwa nini?
Juzi Ruto alitufundisha jambo, akasema semeni jambo, tukasema jambo, lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili. Waheshimiwa.
Lazima nimtetee rais wangu Ruto kwa sababu najua sisi Wakenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili.
Does it mean kujua Kizungu ndio kufanikiwa kimaisha?
Ama namna gani?
Probably, I would say yes.
What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends.
Actually, you have heard even when you're speaking to me in Swahili, I'm going to respond in English.
That's all, nothing more.
So you understand Swahili, but does it mean that you pretend that you don't understand Swahili?
Now, there are a few other things here, but this is a fancy matter. We're going to leave it
Or
No, Kenyans, we don't pretend that we don't understand Swahili.
there. And the level of Swahili, we won't get into it.
It's just like Swahili is just like a cup of soup.
Wacha nisaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya
a cup of soup.
But English is like when you're taking the real plate of food in Kenya.
Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani.
I don't. Kwa ufupi unasema Kiswahili, I don't get it.
Amesema hapa ya
Ama mimi pia nimekorogeka, nimekuwa Mtanzania sasa.
mnazungumzia na
Yeah, maybe you have joined the Tanzania people that don't understand.
Kiingereza ambayo sio kizuri,
Like English is a fact that Kenyans are using.
Kiswahili ambazo sio nzuri. Vile alikuwa anataka kusema kwamba mnazungumzia Kiswahili sanifu
That's why it's very hard you're finding most of the Tanzanians, because of their language barriers of just speaking Swahili, they are just there.
na sisi tunawazungumza. Pia nimesikia
You mean Tanzania are not traveling outside the country?
Yeah, Kenyans have extended.
Lydiah, Azimio,
Kenyans are in the UK, Kenyans are in the America. These are the same people you will find that even when you come here in the Gulf country, my friend, if you want to find somebody speaking English, they shall tell you go to Kenyan.
hawa watu walikuwa na Azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi kwa sababu
So leo unaniambia kwamba unajivunia kwa Kenya kujua Kiswahili ndio inawasaidia kusafiri nje ya nchi.
Azimio ni mambo mengine.
Is that what you are trying to tell me?
I'm very proud. I'm very proud that I come from Kenya and I can speak English, considering that not all white people also speak English.
Azimio ni chama ya upinzani, iko na fujo zote,
You cannot compare Kenyan English with anybody else.
There's a question that we always ask ourselves. Kuna swali ambalo tunapenda sana kujiuliza, especially from Tanzania, wiki kitu tunajiuliza, kufanikiwa kimaisha.
lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba Azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makundi.
Does it mean ya kwamba mtu ukijua Kizungu tayari utakuwa umefanikiwa kimaisha?
Okay, not really, but it is helpful. Like English is playing a big part. It's playing a big part in terms of business wise, because you are getting nowadays technologically the world has developed. Sio kama like hapo kitambo, unajua ulikuwa unapata like language sio muhimu.
Sure.
Like now if you are not communicating in English, my friend, you got to stay in your house.
Tatizo. So how are you going to determine someone that huyu amekuwa successful in education yake, yani huyu elimu yake ni nzuri? Does it mean ni ile lugha anayoongea ama ni vile vitendo anavyovifanya?
Lugha pia, there is a way that someone can approach you and then say, "Ah, this person is learned." Na kuna vile mwingine ataku approach uone ako na knowledge pia but sio learned, ako tu na ile knowledge ya kawaida ya kimaisha. But about somebody who is able to speak English, you know that they have extended in terms of education.
The education. But utakubaliana na mimi ya kwamba kunao watu ambao wako shule Kenya wanaongea Kizungu kizuri sana, especially these kids who are studying in private schools, wanaongea Kizungu kizuri sana, lakini mwisho wa siku wakifanya mtihani wanaanguka pia.
Yeah, hapo kweli, like I would agree, but at the end of the day, there is a way that that child will defend him or herself. Trust me, with this English, like they will fail in the real subject, but because they already understand the way of. By the way, this world without communication, you're not going anywhere.
But Swahili,
If you're not communicating, despite you got an E grade and you are able to communicate, utajitetea katika mdomo wako.
But you need to get something that is going to help you in your life. Maswala tunaangalia maokoto, pesa.
Ndo hizo zitaja, they will come, trust me, they will come. Like an example I can give you, kama mimi, like if I didn't go to an extent of going to the university and I came somewhere like here on Gulf and they gave me just a very simple work here. Computer is something you don't need to go to school to study. Utaingia pale like in the cyber, then you get the knowledge. But the moment they give you here an office You see, when you are forwarding something like the reports and the way you take it to them, the way you are communicating, they will upgrade you slowly by slowly. What do you do from there? You take the chance and then hata katika kielimu unaenda ukiongeza polepole. So I would say English is very important. Usitupitilie utupe hii lugha Kiswahili usikitetee sana.
No. The problem with me is that tunataka kusema kwamba ni lugha ambayo tulifanya kuletewa, sio lugha ya wazazi wetu. Do you speak English with your mom and dad? Your grandmom, grandfather?
No, la, no. La. Hapana, siongei.
Which language do you use to speak with them?
Natumia mother tongue, of course.
Does it mean hao hawataki hao, kwa hivyo hao sio wajanja?
Lakini wakati wao huwezi linganisha na huu tulio nao sasa.
Sure.
Kazi ambayo mamangu anaifanya ni yenye walianzisha hapo kitambo ambao inamfaa. You understand? It's suitable for them. But I cannot be in the same shoes as my mother right now. I'm going to be lost because I'm in a new this is a new generation, you guys.
Na wewe the same thing Kenyans, tutapata hata politicians. I'm sorry to say this. Politicians wa Kenya ambao ni waizi wakubwa sana ni wale ambao tunaambiwa wako na PhDs, wale ambao wameenda universities huko, wale ambao wamesoma kwa ufupi. So we are asking ourselves sometime as Tanzanians pia, there's this question ambao anajiuliza kama Watanzania. Wakenya wanajisifia kwamba sana wamesoma zaidi kuliko Watanzania, but utaona, I'll tell you the fact ya kwamba utapata serikali, acha tuongelee kuhusu serikali, maendeleo mengi kati ya Kenya na Tanzania, utapata Tanzania wako mbele yetu na pakubwa sana. Does it mean ya kwamba wale na ukiangalia Tanzania kwa mbunge si lazima mtu amefika university, ni mtu akuwe tu capable, akuwe yeye yuko capable, basi atakuwa mbunge. But kule kwenu lazima mtu akuwe sijui na PhD, sijui lazima mtu akuwe na degree of what those. Why is it so?
Unajua, if I get to understand your statement, I will take it like when you go to unlearned country, ukiwajengea choo, hiyo ni development kwao.
No.
So unaposema like Tanzania is more developed than Kenya, to them it's developed because that is their category.
No,
Lakini if you come in Kenya, viongozi wa pale wana PhD, wenye ambao pia wanaongozwa na wale viongozi ni watu learned.
zile PhD ni za wizi.
So huko kwetu hata super highway sio maendeleo. Ah. Lakini hiyo tukileta pale tuangushe pale Tanzania, utaanza kusikia, "Oh, Tanzania ina maendeleo, si kama Kenya." Na tunaongea tu Kiswahili.
Well, have you been to Tanzania? Umekuwa Tanzania siku moja?
I see it like you don't need now to go to the real place. It's there. If you go to the media right now and you go to the Google, tell them, "Show me the city of Tanzania." You'll be surprised.
Tanzania is shining.
It's shining, but a little bit is just shining like one of the counties in Kenya. Just a small county. And that is a country which, let's speak the reality.
I don't understand your point.
Yeah, let's speak the reality.
I'm trying to understand your point.